Kipindi hiki ni kipindi ambacho mvua maeneo mengi sana huwa inanyesha, na kuna changamoto ambazo kama mfugaji unakuwa unakabiliana nazo, kukiwepo kuna hizi hali za mvua, hasa maji kwenye madimbwi. Kuna magonjwa ambayo kama hutokuwa makini basi yanaweza yakakufelisha katika ufugaji. Sasa kwenye hii video ninakwenda kukupa mbinu au namna ambavyo unaweza ukafuga vizuri kabisa kuku wako katika kipindi ambacho mvua zinanyesha, na maanisha hiki kipindi cha masika. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo ninakwenda kuambia kwenye hii video ni ugonjwa wa coccidiosis. Huu ni kama vile ugonjwa wa masika. Huu ugonjwa mara nyingi sana hichi kipindi ndio huwa unashamili sana, na sababu yake kubwa ni kwamba unakuta kwamba mara nyingi huu ugonjwa unasababishwa na mvua. Mvua ikiingia bandani, ule unyevunyevu ukiingia bandani, basi kuku wako watapata huo ugonjwa wa coccidiosis. Kwa mfano unavyoona hili dirisha ni rahisi sana mvua kupenya kuingia humo ndani. Kwa hiyo mkiloana tu basi watapata coccidiosis. Na sisi hapa tunazuia kwa kutumia hili turubai. Kwa hiyo tunaweza tukaliweka hapa kipindi ambacho mvua inanyesha, au mwingine unaweza ukaweka cap fulani hivi ya paa hapo ili kuzuia maji yasiingie bandani kwenye hiki kipindi cha mvua. Na coccidiosis, kama kuku wako wamepata tiba kubwa, waga tunatumia dawa ya Agrocox. Ukitumia Agrocox kuku wako wanapona vizuri, au unaweza kutumia tiba ya asili, mchanganyo wa majani ya mpapai pamoja na kitunguu saumu, kuku wako watapona vizuri kabisa hiyo coccidiosis kama itakuwa imeshaingia bandani. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine wafugaji wengi mtakutana nayo, na dalili yake kubwa ni kwamba utakuta tu kuku wanahara kinyesi chenye damu bandani kwako, na kama wameshahara sana, basi inatakiwa usafishe banda lote. Usafishe banda lote, uweke matandazo mapya, au kama unatumia keji basi safisha vizuri kwa maji banda lako, yale maeneo ambayo kuku wanakanyaga, ili uwatibie kuku. Jamani, popote pale unapotibia kuku lazima kwanza uondoe mazingira ya mwanzo, uweke mazingira mapya. Lakini pia ninakushauri sana wewe ambaye unaangalia hii video, jiunge na kundi letu kwa shilingi 5,000. 5,000 kwa miezi miwili ni gharama ndogo sana kuliko maarifa ambayo utakwenda kuyapata kwenye hili kundi la ufugaji. Hili kundi lina mambo mengi sana ambayo tunashare. Kwa mfano, unaona hawa vifaranga ambao wapo hapa, hawa ni broiler wana wiki 2. Hawa vifaranga tunashare na watu kwenye kundi, wanafamilia kwenye kundi, namna ambavyo tunawalea, namna ambavyo tuliwapokea, namna ambavyo wanaendelea. Kama wanapata changamoto yoyote ile, basi tunashare na watu kwenye kundi namna ambavyo tunatatua hiyo changamoto. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana, ni kundi zuri sana, ni kundi ambalo ukiuliza swali unajibiwa hapo hapo na mtaalamu kabisa ambaye amebobea. Umeona kwa mfano hapa vinyesi vya hawa kuku wetu vizuri kabisa. Kwa hiyo ni namna ambayo tunashare. Na kwa mfano tu hawa kuku walikuwa na changamoto ya mafua, tukatatua wote kwenye kundi. Kwa hiyo watu walijifunza kwenye kundi, kumbe kuku wakipata mafua ukiwapa dawa hii wanawahi kupona. Na budget pia tunaenda sambamba na budget. Hawa vifaranga wapo 300. Kwa hiyo wanafamilia waliopo kwenye kundi wanajua kabisa mpaka saizi gharama ambazo zimetumika na faida ambayo tutakwenda kuipata. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mfugaji yeyote yule kukopi na kupesti. Pia kwa uzoefu wangu na naweza nikasema uchunguzi ambao nimeufanya tokea tunaanza kufuga hapa kama KingoFarm, nimegundua kwamba tiba za asili zipo vizuri sana, asikudanganye mtu. Tiba za asili zinafanya kazi vizuri sana kuliko tiba yoyote ile ninaweza nikasema. Kama utaziandaa sahihi na utawapa kuku tiba sahihi, zinafanya kazi vizuri sana na zinakuwa zinafanya kazi nyingi. Unaweza ukawa unatibia ugonjwa wakati huo ikawa inakupa faida ya madini kwa kuku wako, akawa ananenepa vizuri kabisa, anapata afya nzuri kabisa. Na tiba nyingi sana za asili unakuta zinatibu ugonjwa zaidi ya mmoja, zinatibu magonjwa mengi sana. Kwa hiyo hichi kitabu hiki unaweza ukakipata kwa ajili ya kuandaa wewe mwenyewe tiba za asili. Utanunua vitu wewe mwenyewe, utaandaa, yani nakupa maelekezo yote mpaka kuku wako anapona. Ili mradi tu ukigundua kwamba huyu kuku anaumwa, labda coccidiosis tuliyozungumzia hapo mwanzo, utaona tiba zake ambazo zipo humu. Na inakupa chaguo, unaweza ukachagua kutokana na vitu ambavyo unaweza ukavimudu au vitu ambavyo vinatumia gharama ndogo kabisa. Vitu vyenyewe ni vipi? Unakuta kitunguu saumu, tangawizi, kwani ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo kwa upande mwingine hichi kitabu pia kitakupunguzia gharama ya dawa, madawa ambayo unakuwa unanunua na pengine kwa namna moja hayakufanikishi. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Jamani, ni muhimu sana. Kama wewe ni mfugaji huna hichi kitabu, ninakuonea huruma. Hichi kitabu mfugaji yeyote yule napenda angekuwa nacho, kinapunguza sana gharama, lakini pia tiba zake zinafanya kazi vibaya mno. Jamani, KingoFarm tunavyo vitu vingi vizuri vizuri sana, vingi siwezi nikavizungumza hapo, bado sijasema kanuni ya jogoo. Bado sijazungumzia kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kinakuwezesha wewe kuweza kuchanganya chakula vizuri kabisa. Tunavyo vitu vizuri sana kwa ajili ya ufugaji ambavyo tumevifanyia uchunguzi wa ndani sana kwa kutumia miaka mingi sana. Tumefanya uchunguzi mkubwa sana na tukavifanya hivi vitu, ndio maana vina manufaa kwa wafugaji. Kikubwa wewe tutafute kwenye hiyo namba, tupigie kwenye hiyo namba au tutafute WhatsApp kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo juu, basi utaweza kuwasiliana na sisi KingoFarm na tukakupa huduma. Tuendelee na somo letu kwa sababu ya muda. Tulikuwa tunazungumzia mambo muhimu kabisa ambayo unapaswa kuyazingatia hichi kipindi cha mvua. Hiki kipindi cha mvua unapaswa kuangalia sana haya mambo muhimu. Tumeona kwamba kuna ugonjwa hapo wa coccidiosis, ugonjwa wa kuhara damu tunasema. Tumeangalia changamoto zake na namna ambavyo unapatikana na umakini, inatakiwa uwe makini maeneo gani. Sasa twende kuangalia changamoto nyingine. Hapa pia kuna huu ugonjwa wa minyoo. Alafu sijajua kwa nini ukitibia coccidiosis, kama kuku wako amepata coccidiosis, ujue moja kwa moja pia na minyoo anayo. Kwa hiyo kwenye ile tiba ni bora ukaongeza pia tiba ya nini? Tiba ya minyoo. Minyoo pia kwa kuku ambao wanatembea nje, wale ambao unafuga unawaachia kuku nje, mara nyingi sana huwa wanapata kutokana na sasa hivi vyakula ni vingi vya kuokota okota, lakini pia madimbu ya maji, mara wanywe maji machafu, mara nini. Kwa hiyo ni rahisi sana kuku wako kupata minyoo. Kwa hiyo ugonjwa ni hatari sana pia kwa kuku, kwa sababu huwa unafanya kuku hawakui vizuri, wanakuwa hawajachangamka, wanapata udumavu. Kwa hiyo unapaswa kuangalia sana hii changamoto na kuwapa tiba ya minyoo. Sasa sitawatajia tiba ya minyoo hapa, nitawawekea link hapo chini. Ukibonyeza kwenye hiyo link basi utakwenda kutazama moja kwa moja namna ambavyo unaweza ukatibia minyoo kwa dawa ya dukani, lakini pia namna ambavyo unaweza ukatibia minyoo kwa kutumia tiba za asili. Wanafamilia, huu ndio wakati wa kujiunga na kundi. Unaliona hili banda, hili banda tutaleta kuku wengine kwa ajili ya mafuzo. Kwa hiyo muhimu sana ukajiunga saa hizi. Kipindi hiki usifuge sana kuku wako kienyeji sana, yaani usiwafuge kama bata. Bata wao kwanza hiki kipindi kwao ni neema, ni kipindi ambacho kama wewe unafuga bata watazaliana sana, watazaliana sana kwa hiki kipindi. Bata kipindi cha mvua wao ndio mazingira ambayo wanayapenda zaidi. Japo muhimu sana kama unafuga bata ukaendelea kuwapa chanjo, wape chanjo vizuri hadi dawa za minyoo wapatie, lakini hiki ndio kipindi chao. Hiki ndio kipindi ambacho mfugaji wa bata anakuwa anavuna bata wengi sana, wanakuwa wanazaliana sana kwa sababu ni kipindi ambacho anakipenda. Lakini ukisema kuku wafuge kama bata waachie nje ufanye nini, utakuwa unapoteza sana. Hichi kipindi sio kizuri kwa kuku kuachia nje. Eneo jingine la kuwa makini kwenye ufugaji wa kuku kwenye hichi kipindi cha mvua ni hasa kwenye hawa vifaranga. Hakikisha unawapa chanzo cha joto. Hakikisha unawapa chanzo cha joto kwa muda wa wiki 2.5 mpaka wiki 3, mpaka waote kabisa manyoya ndipo uondoe chanzo cha joto. Ukiwahi kutoa chanzo cha joto utapata changamoto kama vile utakuta kuku wanazubaa sana, kuku wamevaa makoti, kuku hawachangamki, pia kuku watadumaa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unahitaji sana kuwa makini sana na chanzo cha joto na kiwe sahihi. Kiwe sahihi, yani kwa mfano wiki ya kwanza unapaswa uhakikishe kwamba chanzo chako cha joto kinatengeneza joto la centigrade 36, wiki la pili kinatengeneza 35 na wiki la tatu kinatengeneza 34. Kipimo hicho cha joto kwenye banda lako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana chanzo cha joto. Utaniuliza mpaka niweke thermometer. Muda mwingine sio lazima uweke thermometer, lakini unaangalia tu bandani kwako. Ukiona vifaranga wanasogelea sana jiko lako, ujue joto limepungua, na ukiona vifaranga wanaenda mbali, wanalikimbia jiko lako, ujue joto limeongezeka. Kwa hiyo vifaranga inatakiwa wawe wameenea banda lote. Kwa mfano hapa unaona vifaranga wengi wamesogelea hilo jiko.
Na ukiangalia maeneo mengine unakuta wamerundikana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hiki chumba chanzo chake cha joto kinatengeneza joto hafifu kidogo. Kwa hiyo unapaswa, kwa mfano hilo ni jiko la mkaa. Kwa hiyo unapaswa kuongeza mkaa hapo na kutoa hilo jivu, kutikisa hilo jiko ili jivu litoke hapo. Maana yake jivu huwaga linapunguza joto. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo hapo ni ya muhimu sana kuzingatia kwa vifaranga. Na kitu kingine muhimu sana, usiwape maji ya mvua kuku wako. Usiwape maji ya mvua kuku wako kwenye hichi kipindi. Usije ukakinga maji ya mvua ukawapa kuku wako. Wapatie maji ya bombani. Na mwisho kabisa, mazingira yawe safi, unayafyeka vizuri kabisa. Kama kuna sehemu panatuamisha maji, basi unahakikisha unafukia hayo madimbwi, kwa sababu utazalisha mbu, na mbu ndio wanasababisha sana ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui, na chanjo ya ndui ni siku ya 35 hadi siku ya 40. Kwa hiyo unaweza kuona una vifaranga wako wadogo wameshapata ndui. Kwa hiyo muhimu sana jamani, kwa elini nawatakia siku njema.